Mungu anasema wewe ni nani? Kuna wakati unaweza kujiona wa kawaida, lakini maandiko yanasema wewe ni hekalu la Mungu. Hekalu la Mungu, Mungu anaishi ndani yako kwa njia ya Roho Mtakatifu. Mungu anasema wewe ni mwanangu. It means umeunganishwa na yeye kuwa sehemu mojawapo katika familia ya Mungu. Mungu anasema wewe ni mtumishi wangu, balozi wangu, mwakilishi wa ufalme wa Mungu duniani. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu watu wengi hawajui wao ni akina nani. Mungu amewapa heshima, lakini wao hawaelewi, wanajidharau. Leo Mungu amenipa ujumbe huu ili kukukumbusha ujue namna Mungu anavyokutazama. Kilichounganishwa na Mungu ni kitakatifu, na wewe umetakaswa kwa damu ya Yesu. Haleluya! Wewe ni kiungo katika mwili wa Kristo, tawi katika shina la mzabibu, ambao huo mzabibu ni Yesu Kristo. Hebu niambie, kwa hayo machache tu niliyozungumza mpaka hapo, unatoa wapi sababu ya kujidharau? Wewe ambao ni kiungo katika mwili wa Kristo, unatoa wapi sababu ya kujiona hufai? Mungu amekupa heshima uitwe mtoto wake. Haijalishi watu wengine watakudharau eti kwa sababu ya umaskini wako, lakini katika ulimwengu wa roho wewe ni tajiri. Umeinuliwa, unaketi pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Wanaokudharau ni vile tu hawajafunuliwa macho yao ya roho wakaona ukuu ambao Mungu ameweka ndani yako. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe haumilikiwi na shetani, unamilikiwa na Mungu. Una bima ya afya ya mbinguni, unalindwa na jeshi la malaika wa mbinguni, umejaa siri za mbinguni. Haleluya! Neno linasema mtu wa rohoni anajulikana kwa roho. Hao watu wanaokudharau ni kwa sababu wako mwilini, hawawezi kukutambua. Mafarisayo wangekuwa rohoni, wangemtambua Yesu ni nani. Kuna watu Mungu amewaheshimisha sana, lakini hawajitambui kwa sababu hawatazami kwa namna ya rohoni. Mmojawapo unaweza ukawa ni wewe. Sikiliza, watu wanaomwamini Mungu ni watu walioheshimiwa na Mungu, ni watu waliopewa upendeleo, kipawa cha kufanyika watoto wa Mungu. Je, unajua Mungu anasema nini juu yako? Mungu anakutazamaje? Watu wanaweza kutazama experience yako wakasema bado hautoshi, wakatazama ukubwa au mwonekano wako wakaona hufai. Lakini Mungu alimwambia Samueli, mimi sitazami kama wanadamu wanavyotazama. Wanadamu waangalia kwa nje, lakini mimi naangalia kwa ndani. Ndani yako Mungu ameweka nini? Ndani yako Mungu amekuheshimishaje? Akisema wewe ni mshindi, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo jifunze kuangalia Mungu anasema wewe ni nani. Jifunze kuangalia Mungu anasema nini juu ya maisha yako. Usijifunze kuangalia watu wanasema nini. Unaweza kuwa disappointed, unaweza kuwa discouraged, unaweza kuwa confused. Lakini ukiangalia Mungu anasema nini, utajikuta kila kuitwapo leo unainuliwa na unainuka sawasawa. Ninaibariki siku yako katika jina la Yesu. Wewe umebarikiwa.